Naibu Rais Rigathi Gachagua ametangaza kuwa serikali kwa ushirikiano na bodi ya uhandisi itapambana na wahandisi matapeli ipasavyo. Akizungumza katika kongamano la 30 la taasisi ya wahandisi nchini, Gachagua pia amemtetea waziri wa usafiri na barabara Kipchumba Murkomen kufuatia kauli yake kuhusu paa linalovuja la uwanja wa ndege wa JKIA.
Kongamano la 30 la taasisi ya wahandisi wa Kenya na mkutano wa 18 wa Baraza la Wahandisi Ulimwenguni lilifanyika leo katika hoteli ya Pride Inn huko Mombasa. Akitoa hotuba yake, Naibu Rais Rigathi Gachagua aliahidi kuwa serikali kwa ushirikiano na bodi ya wahandisi itahakikisha kuwa wahandisi matapeli wamefurushwa. Akimuunga mkono Gachagua, Waziri wa Barabara Kipchumba Murkomen pia amedai kuwa asilimia chache ya wahandisi inaharibu kazi nzuri ambayo wahandisi wanafanya.
We lose people to collapsing buildings and substandard roads, mostly linked to unqualified or uncertified practitioners in the industry. This puts the reputation of the profession under question of a competency of members. We are ready to work with the Engineers Board of Kenya and other relevant agencies in clamping down quacks.
The fear of having some few of them breaking the law, committing acts of professional negligence, has led, Your Excellency, to sometimes very poor bridges being built or infrastructure. Your Excellency, you know we have an airport in Nairobi that we renovated just the other day. We haven't even commissioned and commissioned. Before commissioning, it's leaking, Your Excellency.
Kadhalika, Gachagua pia aliyatetea matamshi ya awali ya Murkomen kuhusiana na paa linalovunja la uwanja wa ndege wa kimataifa ya Jomo Kenyatta JKIA na kusema kuwa matamshi hayo yalifaa kwani kazi mbovu ilifanywa.
What the CS Kipchumba is talking about, the airport, I've seen some people castigating him when he said yesterday what happened about JKIA, but that is the truth. JKIA was done at a massive cost, but today is a shame to this profession of engineers and architects. Public resources were expended. When you go there, you feel sorry.
Vilevile, wahandisi waliohudhuria walimuomba Gachagua kuhakikisha kuwa wanahusishwa katika mipango ya serikali hasa kisiasa.
We have the best brains in this room, and these are the engineers. And we are going to be very helpful to the government of Kenya in implementation of your bottom-up economic transformation agenda.
As the FEYO president-elect, I do promise that within FEYO, we will establish a political desk. I have heard that our professionals would like to participate in politics. I have heard that our professionals would like to take part in policy making.
Jambo hili Gachagua alidai kuwa litashughulikiwa kupitia mpango wa nyumba za bei nafuu na pia kwa kuwahusisha katika meza ya kufanya maamuzi hasa katika maamuzi ya kaunti.
We have a beautiful program, affordable housing program, to do 200,000 units of houses per year. That is a million houses in our 5-year first term. That program has everything to do with you people.
Kongamano la uhandisi ni hafla ambayo hufanywa ili kuangazia changamoto ambazo zinawakumba wahandisi pamoja na mafanikio yao. Kongamano hili hutoa jukwaa la kimataifa kwa wahandisi, wanasayansi, watafiti, washiriki wa viwanda pamoja na wanafunzi wa uhandisi. Ruth Wanjiru, Runinga.